Katika mambo ambayo kwamba tunajifundisha katika hijra Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakhtit, mipango na mikakati. Waislamu, kama kuna watu leo ambao kwamba tuna mambo mabovu na mipango mibovu ni sisi Waislamu. Lakini je, alaibu fina, aibu iko kwetu sisi au aibu iko kwenye Uislamu ambao kwamba tunafuata? Aibu iko kwetu sisi. Na aibu zamanana wal aibu fina wa mali zamanina aibu siwana. Tunatia zama kasoro, zama zimebadilika, zama ni zile zile, kasoro ziko zetu sisi. Sikwambii kurekebisha mambo ya juu ya nchi, familia zetu, nyumba zetu zimeshindwa kuzirekebisha. Lakini angalia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hijra yake alipotufundisha takhtiti. Kwanza, ilipotolewa amri ya kugura kuhama kutoka Maka kuelekea Madina, alitafuta rafiki Abu Bakar radhiallahu anhu, akamfanya ndio rafiki katika safari yake. Lakini vile vile akatafuta mtu kwa ajili ya usalama wa ile safari, ambao sasa hivi tunajua watu wanaitwa usalama wa taifa, kuleta zile habari Maka kuendelea nini. Akatafutwa mtu wa kujitoa muhanga, Ali bin Abi Talib karramallahu wajha. Baada ya mtume kutoka kwenye nyumba yake, yeye akaambiwa kalale pale, wale wameizingira nyumba, wakifungua mlango wanakuta ni Ali bin Abi Talib, mtume ameshaondoka siku hii. Safari ile haikushirikisha tu wanaume peke yake, ilikuwa na upande wa wanaume na upande wa wanawake.